Kwa majina naitwa Beatrice Mtuya, ni mchumi, idara ya usimamizi wa madeni, Wizara ya Fedha na Mipango. Tupo katika viwanja vya Nane Nane kwa ajili ya kutoa elimu kuhusiana na deni la serikali. Kwa mujibu wa sheria ya mikopo, dhamana na misaada sura 134, mwenye dhamana ya kukopa kwa niaba ya serikali ni Waziri wa Fedha na Mipango, lakini anakopa pale tu anapokuwa ameshauriwa na Kamati ya Kitaifa ya Madeni. Lakini vile vile sheria hiyo kabla ya kukopa inatutaka tufanye tathmini kujua kama nchi yetu ina uwezo wa kustahimili mikopo mipya. Na tathmini tunayofanya huwa tunaiita DSA, yani Debt Sustainability Analysis. Na tathmini hii inatusaidia kupima uwezo wa nchi kukopa kwa kipindi cha muda mfupi, wa kati na mrefu. Kwa tathmini ya mwisho ambayo imefanywa mwaka jana mwezi Novemba, na nchi yetu imeonekana kwamba ina uwezo wa kukopa, ina uwezo wa kustahimili kwa kipindi cha muda mfupi, yani deni letu ni stahimilivu kwa kipindi cha muda mfupi, wa kati na mrefu mpaka miaka 20.
Jina langu ni Sepo Seni, ni mchumi katika Wizara ya Fedha na Mipango, nikiwa katika idara ya usimamizi wa madeni. Katika maonyesho haya Nane Nane ya mwaka huu ambapo ajenda yake ni 1030, kwa hiyo katika maonyesho haya tunawashirikisha wakulima, wananchi, matokeo ya tathmini hiyo ambapo yanaonyesha kwamba deni letu ni himilivu katika kipindi cha muda mfupi, wakati na hata muda mrefu. Tathmini hiyo huwa inaangalia hali ya madeni ambayo serikali inaendelea kuya service kwa kuangalia miaka 20 ijayo. Je, hali yake itakuwaje kiuchumi? Eneo jingine ambalo tunawashirikisha wananchi katika maonyesho haya ni faida za nchi kukopa kwa kuzingatia sheria.
Kuna faida mbalimbali ambazo nchi inapata iwapo itakopa kwa kuzingatia sheria. Faida hizo ni kama zile fedha zinaenda kusaidia katika kutekeleza miradi mbalimbali ya kimaendeleo. Tumeona kumekuwa kuna miradi mingi ambayo inatekelezwa na serikali kupitia fedha za mikopo. Mojawapo ikiwa ni ujenzi wa barabara, ujenzi wa reli ya kisasa kama tunavyoona kwa awamu ya kwanza na ya pili imekamilika kwa 98%, ujenzi wa barabara za mwendo kasi, ujenzi wa bwawa la umeme na miradi mingine mingi ya kimaendeleo ambayo hiyo miradi baadaye tunategemea inazalisha fedha ambazo zitakuja kutumika katika kulipa deni hili.
Katika kukopa, serikali inakopa ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa maana kwamba mikopo katika kusimamia deni sasa tunaanza kusimamia deni kuanzia pale deni hilo linapotaka kukopwa, kwa kuangalia miradi gani ikopewe katika mikopo yenye masharti gani. Kwa sababu kuna miradi ambayo yenyewe ni ya kijamii. Kwa maana hiyo hiyo haiwezi kwenda kuchukua mikopo ambayo ni ya kibiashara. Vile vile mikopo ambayo miradi ambayo tunatarajia itajiendesha yenyewe, hapo huwa tunaweza tukaruhusu kukopa hata kwenye vyanzo ambavyo ni vya kibiashara. Na vile vile kuna mikopo ya ndani ambapo kupitia Benki Kuu ya Tanzania huwa tunatoa hati fungani ambazo zipo za muda mfupi chini ya mwaka mmoja, ambazo kwa Kiingereza zinaitwa treasury bills, na zipo za muda mrefu kuanzia miaka 2, na ambapo tuna za miaka 2, miaka 5, miaka 7, miaka 10, 15, miaka 20 na 25. Kwa hiyo katika maonyesho haya kwenye mikopo ya ndani kuna fursa ambayo tunawashirikisha wakulima, kwa maana kwamba waweze kudiversify biashara, kwa sababu theme ya sasa hivi tunasema kilimo ni biashara. Kwa hiyo baadhi ya yani sehemu ya faida au mitaji yao wanaweza vile vile wakawekeza kwenye kununua hati fungani za serikali ambazo zina riba nzuri na serikali ni mlipaji mzuri. Kwa hiyo kwa kifupi ndicho ambacho tunawashirikisha ndugu wananchi wakulima katika maonyesho haya Nane Nane hapa Mkoani Mbeya.